Mimi naitwa Mzee Vascot Ernest Muro, ninaishi Endasaki Katesh, wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara. Ni mkulima wa siku nyingi. Dengu imetupa changamoto ya wakati wa kuvuna. Kupanda haina shida, ina udongo wake na inakuwaga na hakika ya kuvuna, lakini sasa kasheshe inatokea wakati wa kukanyaga na kutoa ile mbegu sasa. Kwa hiyo lazima kukanyaga na trekta, tunatumia labor charge ya kutosha kwa watu wengi zaidi. Lakini mwaka jana nimebahatika kupata mashine hii. Hii ni mkombozi wetu. Tunavuna dengu shambani, tunaweza kupeleka mashine kule shambani, tukaanza kuthresh, tukapata mbegu saa hiyo hiyo, na inarahisisha nguvu kazi, yani watu sio wengi tena zaidi. Kazi inayotakiwa tu ni kuilisha, na hapa hapa inakoboa na kupepeta hapo hapo, ni ndani ya gunia moja kwa moja. Kinachotoka tena upande hii kwenye sehemu hii ni chakula cha mifugo, au saa ingine tunatumia kama mbolea. Wataalamu wa CAMARTEC Arusha waliponitembelea, na wanajua mimi ni mkulima tu wa siku nyingi wa dengu, tukatumia hii mashine, na mashine yenyewe imerahisisha kazi yangu sana. Kwa siku moja inaweza kupura gunia 60. Kinachotakiwa tu ni watu wa kuilisha kwenye mdomo pale basi, na wala sio wengi, niendelea tu moja kwa moja. Hapa unaweza kuweka kutumia injini ya inayotumia mafuta ya diesel, au kama una uwanja ambao tayari umeshakusanya dengu yako, unatumia umeme, maana umeme uko kaba kaba tu sasa hivi. Kabla ya kupata mashine hii, tulikuwa tunatumia njia ya kuchukua dengu kutoka shambani, tunaileta kwenye uwanja, tunatumia tena kukanyaga kwa kutumia trekta hiyo hiyo, na saa hiyo hiyo watu wa mikono wanaondoa takataka kwenye dengu yenyewe, halafu tena unaingia tena gharama ya kupepeta, sijui upepo siku hiyo upo haupo, upepo unalala. Basi mashine hii kwa kweli hakika imeturahisishia sana sana sana. Wakati wa kupura kwa kutumia mikono ni mara nyingi panatokea upotevu mkubwa wa mazao, na pia kwa kutumia mashine inarahisisha pia kuokoa muda wako wa kazi, na mazao mengi yalikuwa kwa kweli maana mtu sio watu hawafanani. Kwa mtu anaweza kuwa anaokota yale mazao na mbegu nyingi ikawa inapotea kwenye takataka. Kwa kweli mimi binafsi kwa namna nilivyoiona hii mashine imetoa ufanisi mkubwa sana kwangu, na kwa sababu imekuja kwa majaribio, ni vyema kabisa CAMARTEC waweze kutoa mashine nyingi za kutosha na za zaidi kabisa, nyingi za kutosha, ili msimu unaokuja wa mwaka huu 2023 tuweze kupata mashine haraka, kwa sababu watu wamehamasika, na pia iuzwe au ikodishwe kwa bei nafuu iwezekanavyo. Niona ufanisi wa hii mashine, na kwa kawaida nilikuwa nalima ekari 26. Naanza kilimo cha kwanza cha maharage, kilimo cha pili kinafuata dengu, sasa nitaongeza mpaka ekari 60, 70, 80. Hii ndio kinu chenyewe cha kuweza kukoboa. Na wenyewe hapa kwa upande huu hapa ndio mdomo wa kulishia. Kwa hiyo natakiwa tu bidii ya watu wa kulisha hapa. Yaani nabugia tu nang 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 nang.
Mimi naitwa Mhandisi Noela Biabachwezi, nafanya kazi na taasisi ya serikali inayoitwa CAMARTEC. CAMARTEC ni taasisi inayojihusisha na ubunifu, utafiti na uenezaji wa zana za kilimo na teknolojia vijijini. Katika kufanikisha kazi zake, CAMARTEC imekuwa ikifanya pia utafiti wa kubaini mahitaji mbalimbali ya wakulima katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Katika zoezi hilo tulipata nafasi ya kutembelea mkoa wa Manyara na kubaini changamoto ambazo zipo kwa wakulima, haswa wakulima wa dengu. Changamoto zipo nyingi zikiwemo za uandaaji wa shamba, upandaji, uvunaji, lakini kubwa zaidi ni changamoto ya kupiga au kupura dengu. Hiyo inakuja kuwa ni changamoto na sisi tuliiona kama ni eneo ambalo tunahitaji kulifanyia kazi kwa haraka, kwa sababu hata kama utaweza kulima ekari nyingi sana, lakini kama kila unachokilima kitakuja kupotea wakati wa kupura, then ile nguvu yako yote utakaokuwa umeitumia kwenye kuandaa shamba, kwenye kulima, kwenye kupanda, kwenye kuvuna itakuwa imekwenda bure. Lakini pia ni eneo ambalo limekuwa kidogo na changamoto ya watendaji, kwa sababu kipindi cha kupiga mazao ndio kipindi ambako kila mtu anahitaji kupigiwa, na ni kipindi ambacho ukiacha hayo mazao bila kupiga kwa muda mwafaka, maana yake unaweza kupata hasara, kwa sababu yale mazao yale yanaweza tena kupata unyevu unyevu na kuharibika. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto hiyo, tuliamua sasa kuweka jitihada na kutengeneza mashine ya kupura dengu. Mashine hiyo ni hii inaonekana hapa nyuma yangu, na ni mashine ambayo ina uwezo wa kupiga hadi gunia 60 kwa siku moja. Yaani ukifanya kazi kwa masaa 12 utapata gunia 60, na utatumia tu watu wachache, takriban kama watu watatu hadi wanne